Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu kemkem pindi ambapo tunazoziweka kwenye chaneli yako pendwa kabisa Winner Media. Basi bila shaka unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu kemkem za kimichezo pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Sasa cha muhimu kabisa cha kufanya kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unazipata taarifa zetu murua kabisa zenye uhakika saa 24 pindi ambapo zinapojiri, kama nilivyokuambia kwamba unakuwa unaweza kuzipata. Pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida. E bana, Waswahili wanakuambia kwamba vita ya panzi ni furaha kwa kunguru, wakiwa na maana ya kwamba pengine mnaweza mkawa mnapigana vita, lakini kumbe kuna mmoja ambaye yupo tayari kuweza kushinda vita hiyo. Vita inaweza ikawa ni wawili, nyie mkajua ni wawili mnapigana, kumbe kuna mwingine yupo anasubiri tu kuweza kuona namna gani ambavyo nani atashindwa aweze kuondoka yeye na ushindi pasipo kuweza kutumia nguvu kubwa. Hiyo imetokea mara baada ya klabu ya Azam FC kuweza kutangaza kwamba kuna virabu ambavyo vimeweza kutaka nia ya wazi ya kuweza kumsajili nyota wao ambaye ameweza kutangaza kuvunja mkataba na klabu yao. Hapa nazungumzia Azam FC. Huyu si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube ambaye unaambiwa ya kwamba moja kati ya vilabu ambavyo vimeweza kujitokeza ni vya hapa nyumbani Tanzania kutoka Kariakoo. Sasa taarifa iliweza kutolewa na Azam FC ikisema kwamba Azam FC inathibitisha kwamba imepokea ofa kutoka vilabu viwili tofauti vikimhitaji mchezaji wetu Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Ofa hizo zimetoka katika klabu katika vilabu vya Simba ya Tanzania na Al Hilal ya Sudan. Uongozi unazifanyia tathmini ofa hizo ili kuona ipi inafaa. Aidha, Azam FC inavikaribisha vilabu vingine kuleta ofa zao, kwani milango bado ipo wazi. Sasa kauli hiyo iliweza kutolewa na uongozi wa Azam FC chini ya management yao ya Azam Sports Federation, Azam Football Club kumrazi, ilikuwa ni Machi 14, 2024. Sasa Prince Mpumelelo Dube akuona ipite hivi hivi na akaamua kusawazisha kile ambacho yeye anakihitaji katika matakwa ambayo yeye anayataka pasipo kuendana na hiki ambacho Azam ambacho wanakifanya kwa muda huu. Sasa Prince Mpumelelo Dube ametoka hadharani kwa mara nyingine tena baada ya zile kutoa shutuma kwamba viongozi wa Azam wana mapenzi na timu za Kariakoo. Basi Prince Mpumelelo Dube yeye amekuja tena kuongeza lingine akisema kwamba inavyodaiwa kwamba mshambuliaji Prince Dube amesisitiza yeye anataka kuvunja mkataba wake na waajiri wake Azam FC na si kupelekwa kwenye klabu nyingine. Elewa hapo, anasema kwamba yeye hataki kupelekwa kwenye klabu nyingine, yeye lengo lake ni kuvunja mkataba. Kupitia mitandao yake ya kijamii, kupitia mitandao yake ya kijamii, Azam amethibitisha kupokea ofa mbili zinazomuhusisha mchezaji huyo kutoka Simba na Al Hilal ya Sudan. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba Simba na Azam pamoja na Al Hilal kuna deals ambazo wanataka kuzifanya kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, pengine ni kuweza kumtoa mchezaji huyu kwenda kwenye klabu nyingine na kutoa kitita cha ofa ama itakuwaje sasa? Lakini Prince Mpumelelo Dube inavyoonyesha kwamba yeye hicho kitendo yeye hakihitaji, na anachohitaji ni kwamba ni yeye kuweza kuvunja mkataba wake huyu ambao amesaini na klabu ya Azam, na lengo lake ni kwenda kwenye klabu ambayo yeye ana imani kwamba itakuwa ndiyo ndoto zake, yani unaelewa, yani ndio itakuwa sehemu ambayo yeye atapata ule kile ambacho alichokuwa anakihitaji, kwamba makombe, vitu kadha na wakaza, ili kuweza kusaidia kukua kwa karia yake. Kwa hiyo kinachojili mpaka sasa ndiyo iko. Kwa hiyo tusubiri ni yapi ambayo yatakayoendelea. Je, atakubaliwa kuvunja mkataba au Azam FC itaweza kufikia kile ambacho wao wanacho kihitaji kwa mchezaji huyo? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.